Amani, amani, amani. Naomba niweze kuchukua nafasi hii niweze kuwasalimia na niweze pia kuwakaribisha katika kusikiza kile ambacho Mungu amenijalia siku ya leo, na ninajua kila siku Mungu anaendelea kutufunulia mengi kwa ajili ya faida yetu na pia kwa ajili ya faida ya wale wanaotusikiza. Niseme ya kwamba wakati mwingi ninapoandika posti zangu na kuposti kwenye platform zangu za media, kuna Facebook, kuna page na kuna YouTube. Kuna kundi kubwa ambalo ni wenye kukejeli na wenye kuvunja moyo, lakini kwa sababu mimi mwenyewe najielewa, siwezi kuvunjika moyo kama wanavyotaka. Lakini pia kuna wengi ambao wanaendelea kufuatilia na kupata elimu, na wakati mwingine kuna watu walio na machungu na mimi kwa sababu ya kulikataa fundisho la utatu na kwa sababu ya kuacha dhehebu yao na kutangaza uasi wa dhehebu lao. Wengi wana machungu sana, wanaomba nikapatwe na mabaya, lakini nashukuru Mungu anaendelea kunilinda mimi pamoja na nyumba yangu, na pia kuendelea kunifungulia na kuniletea watu wapya, watu ambao wana maono na watu ambao wako tayari kujifunza na pia hata kunifundisha mengine ambaye sijaweza kuyafahamu, lakini wao wanayafahamu. Mungu awabariki. Sasa niseme katika uwanja wa kuwafundisha watu, hakuna mahali imeandikwa njia ya kuwafikia watu na kuwapa maneno ya Mungu yanatumika tu njia moja. Lakini mtu ambaye anasikizwa na watu, Mungu anajifunua kwake katika mambo mbalimbali, haswa yale yanayowaumiza wanadamu kwa njia ya kiroho na pia kwa njia ya kawaida. Leo kuna familia nyingi ambazo hazina amani, zinalia. Watu wa Mungu wanafaa kutumika kuwasaidia watu walio katika familia ambazo hazina amani, ili amani na furaha iweze kurejea ndani ya familia ambazo zimeweza kukosa furaha na amani na pia hata upendo. Na pia kuna swala linalohusiana na afya. Ulimwengu umehitarafiana katika swala hili la kiafya, na watu hawajaweza kupata makubaliano kama kweli kuna madawa ambayo yanaweza kurejesha afya ya watu wa Mungu. Kwa sababu leo kuna watu wanaamini ya kwamba hakuna ugonjwa ambao hauna tiba, lakini pia kuna wale ambao wanaamini ya kwamba ukipata ukimwi umehukumiwa kifo, ukipata sukari umehukumiwa kifo, ukipata ugonjwa wa saratani umehukumiwa kifo. Lakini ni kinyume na maandiko na ni kinyume na Mungu ambaye huwa haongei uongo na Mungu ambaye huwa hadanganyi. Mungu anasema ndani ya Zaburi 103 mstari wake ni wa 3, Mungu anasema Yeye anaponya, anaponya magonjwa yote. Sasa namna ya Mungu kuponya magonjwa na taratibu ambazo Mungu anatumia kwa ajili ya kuponya magonjwa ziko nyingi. Kuna njia nyingi ambazo Mungu anatumia kuwaponya watu magonjwa. Na wakati Yesu alipokuwa hapa duniani alionyesha ya kwamba njia za kuwaponya watu ziko nyingi, kwa sababu kuna watu ambao aliwaambia kwa mdomo, umesamehewa dhambi yako, imani yako imekuponya. Lakini kuna mwingine ambaye alitengeneza tope, akatema mate, akatengeneza tope na akaguza macho ya mtu ambaye alikuwa ni kipofu, na huyo mtu akaweza kupata kuona. Kwa hivyo Yesu katika darasa ambalo anawafundisha wengi ambao wanataka kujifunza kwake ni kwamba kuna njia nyingi zinazotumika kwa ajili ya kuwarudishia watu afya zao. Kwa hivyo wale ambayo wanaweza kujaliwa na Mungu kuwasaidia watu ambao wanasumbuka na maradhi, Mungu aweze kuwabariki na muendelee na muendelee na muendelee, kwa sababu ulimwengu uko katika shida ya magonjwa. Watu wanalia kwa sababu ya magonjwa. Kwa hivyo Mungu anapoweka watu wake duniani, anawaweka kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Kwa hivyo wale ambaye mko katika eneo hilo, Mungu aweze kuwabariki sana. Unapokuja katika masuala ya kiroho, masuala ya kiroho ni masuala ambaye yanataka watu ambao wamejitoa muhanga. Kama wewe haujaamua kupoteza nafsi yako, hauwezi kusema ukweli, kwa sababu ukisema ukweli ulimwengu unakukataa. Ulimwengu unakukataa. Na nitakuja kutoa somo la wale ambao wanahubiri ukweli, ni nini ambacho kitakachojiri kwao. Lakini kwa sababu video hii haihusiani na topic hiyo, lakini ninaguzia kipengele ya kwamba wale ambao wataamua kusema ukweli wajue ya kwamba watakuwa wameanzisha vita. Ulimwengu unatumia sheria za kikafiri, lakini Mungu ana sheria zake ambazo kwa sasa zimekataliwa na watu ambao wanadai wanamfanyia Mungu ibada, lakini wanamfanyia Mungu ibada wakati ambapo wamekataa mpaka sheria zake. Ndio maana Biblia inasema dunia sasa iko katika chini ya laana. Hakuna mtu ambaye anaweza kulipinga andiko ambalo linapatikana kitabu cha Isaya 24 kuanzia 4 na kuendelea. Ni ya kwamba dunia iko chini ya laana kwa sababu ya watu ambao wanakaa duniani wameasi sheria za Mungu, wamebadilisha amri za Mungu na wamelikataa mpaka agano la milele. Sasa wapendwa, niseme ya kwamba Mungu anatupenda sana sisi wanadamu, lakini kwa kupitia hekima ambaye tuko naye, wengine wanatumia hekima ambayo wako naye kupotea, na wengine wanatumia hekima walio naye kutafuta Mungu. Mungu anatafutwa wakati anapoonekana, maana kuna wakati utamtafuta, utamuita, hataonekana wala hataitika, kwa sababu wakati alipokuwa anapatikana ulikataa, wakati ambapo alikuwa karibu ulikataa kumtafuta. Na wengi wanagojea wakati wako kwenye kitanda, wakati wameumia, ndipo wanaanza kukubali maneno ya Mungu. Usianze kukubali maneno ya Mungu wakati unaenda kukata roho. Unatakikana kuamini maneno ya Mungu wakati una afya, wakati umenona, wakati unajisikia uko na nguvu. Unatakikana kujua ya kwamba mwanadamu ni msafiri, ulimwenguni tunapita. Na kwa sababu ulimwenguni tunapita, fanya yaliyo mema wakati unaishi, maana yale ambaye yatakufuata kaburini ni amali zako, yale ambayo uliyoyafanya wakati ulipokuwa unaishi. Sasa hapa kwenye kitabu hiki, hii ni Biblia hii, lakini hii ni Biblia ambaye iko na vitabu ambazo zimeongezwa, hazipatikani kwenye Biblia ya Waprotestanti. Biblia ya Waprotestanti iko na vitabu 66, lakini hapa kuna vitabu zingine zinaitwa Apocrypha books. Apocrypha books. Hii ni Biblia ambaye ina vitabu ambazo zimeongezwa, na kuna hoja ambaye mimi sikubaliani naye ya kwamba wale ambao wana vitabu 66 kudai ya kwamba hakuna vitabu vingine. Katika research ambaye nimeifanya, kwa mfano kuna kitabu hapa ningetaka tusome. Kulingana na research ambaye nimefanya, nimegundua ya kwamba kuna vitabu vingine ambavyo tunafaa kuvisoma hata kama haziko katika Biblia ya vitabu 66. Ngoja niweke hoja tu moja. Katika Yoshua 10 mstari wa 13 inasema, ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Kwa hivyo Biblia kuna kitabu cha Yashari ambacho Biblia inakitamka ya kwamba kuna maneno yameandikwa katika kitabu hicho cha Yashari. Kwa hivyo leo nikipata kitabu cha Yashari ambacho kimetajwa katika Biblia, sioni kama kuna kosa la jinai kusoma kitabu cha Yashari, kusoma kitabu cha Yashari. Na nimegundua kitabu cha Yashari kina mambo mengi sana ambayo ni ya ukweli. Sasa siogelei kitabu cha Yashari, lakini hapa niko na kitabu ambacho nimesha kuonyesha, na wale ambao wanataka Biblia hii inatoka shilingi 3,000. Kama uko na 3,000 unaweza kunitafuta niende nikutafutie Biblia hii, nikununulie Biblia hii. Hapa niko na ingine hapa ambaye hii sijaifungua, hii sijaifungua. Ukitaka unaweza kuniitisha. Na nimekuwa nikipost aya zake kwenye Facebook yangu, na watu wengi wanakuwa wakali na wengine wanarusha maneno ambayo yanaonyesha hao watu hata Mungu mwenyewe hawamjui. Kwa hivyo kuna watu ambaye hata ukiona vile wanavyojibu na vile wanavyorusha maneno unajua kwamba hawa hata Mungu hawamjui. Kado na kuwa wanaongelea mambo ya Biblia, hata Mungu mwenyewe hawamjui. Sasa ninataka niweze kutumia andiko moja hapa katika hiki kitabu. Kuna kitabu kinaitwa Joshua bin Sira ama Sirach. Kwenye Kiingereza inaitwa Sirach, lakini kwenye Kiswahili inaitwa Sira. Nimekuwa nikiposti sana maandiko kutoka katika kitabu hiki, lakini leo nataka niweze kusoma Sira 37 mstari wake ni wa 30. Inasema, maana kula mno huleta ugonjwa, ulafi huleta kichefuchefu. Wengi wamekufa kwa sababu ya ulafi. Anayekwepa ulafi atarefusha maisha yake. Mimi hayo maneno ninayapenda, hayo maneno yako sawa, hayo maneno nayakubali, hata kama kitabu hicho nimekisoma hakipatikani kwenye vitabu 66, hayo maneno nayakubali, hayo maneno nitayatumia leo. Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba bila kusemewa na mtu, maana kuna watu wanasema ya kwamba hii Facebook ya Ndasha ni kama watu wameichukua, ni kama imehakiwa. Ina maana ya kwamba wanataka kutumia jina la Ndasha kuanza kutibu watu. Wacha niwaambie, mimi nafanya kazi ya Mungu katika wito, katika wito.
Na wito ambao sasa hivi ninasikia nikiwa na msukumo kutoka ndani ni kuzama mzima mzima kutafuta suluhisho ya magonjwa yanayowaumiza watu wa Mungu. Kwa sababu katika kuhubiri nimepatana na watu walio na matatizo, na watu wengi matatizo walio nayo ni kwa ajili ya kujiletea bila wao kujua. Namna wanavyoishi, kula na kunywa kumewasababishia magonjwa kama haya. Ugonjwa kama vile ugonjwa wa kansa, saratani. Kuna watu wanaoumia na saratani kwa sababu saratani wametengeneza wao kwa maisha yenye wamekuwa wakiishi. Kwa hivyo ina maana kama leo uko na miaka 50, umetumika kutengeneza saratani kwa miaka 20 ama 30 kwa ajili ya maisha ambayo umekuwa ukiishi. Watu ambayo wana presha inahusiana sana sana, inawezekana sana watu wengi ambao wanaumia kwa ajili ya ugonjwa wa presha au ugonjwa wa kisukari na magonjwa mengi ambayo yamesababishwa na hali ya kula. Neno ambalo tumelisoma kwenye kitabu hichi ambacho imesema ulafi, mtu akiepuka anaweza kuishi siku nyingi. Ni maneno ambayo nimesema nakubaliana nayo, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinafundishwa kiafya ya kwamba unapozitumia baadaye zitakuletea matatizo, lakini kuna watu ambao wamekaidi, wamekataa kwa sababu hawajaweza kumaintain ulafi, wameshindwa kuji control kwa ajili ya ulafi ama kucontrol appetite. Kuna kitabu ambacho ninakisoma na kitabu hicho kinaeleza sana habari ya ulaji mbaya umesababishia watu kuwa na maradhi. Na leo kuna mambo matatu ambaye nataka tuyazingatie. Kuna watu ambaye wanajiita manabii, kuna watu ambaye wanajiita manabii, hawa wanajiita waombaji ambao wanaendelea kuwadanganya watu wapige magoti, wawaombee wapone saratani, wawaombee wapone presha, wawaombee wapone ugonjwa wa kisukari. Lakini mwisho utapata ya kwamba hao watu wamewadanganya hao walio wagonjwa, na sana sana kuchukua pesa zao. Watu wanachukua pesa za watu ambao ni wagonjwa, tena pesa nyingi, wakiwadanganya kwamba wana mafuta watapaka, alafu wawaombee, alafu wapone saratani na magonjwa mengine. Hapa Kenya kuna mtu ambaye ametrend kwenye mitandao juzi, ingawa watu huwa wanasahau, akiwa amedanganya watu ameponya ukimwi kwa njia ya muujiza, kwa njia ya kuombea mtu. Lakini mwisho alijulikana kumbe alikuwa anadanganya. Walicheza mchezo na madaktari na kuweza kudanganya watu. Sasa kwa njia hii ambayo watu wengi leo wanatumia kwenda kwa waombaji wanaojifanya waombaji wa kuombea magonjwa kama hayo, mimi nasema ya kwamba watu badala wamtegemee Mungu wametegemea wachawi, kwa sababu wachawi wa leo wanajiita wahubiri. Sasa kuna wengine ambao nao wamewekwa akili yao kwa dawa za kizungu. Dawa za kizungu ambazo zinatengenezwa na WHO nyingi zinatumia kemikali, zinatumia kemikali kutengenezwa, na mwisho utapata ya kwamba ukitumia kwa muda mrefu, hata madaktari wenyewe wanakwambia kuna madhara. Ukitumia hizo dawa kwa muda mrefu zinaweza kuharibu ini, zinaweza kuharibu figo, Na pia zinaweza kuharibu vitu nyingi katika mwili, na unapata ya kwamba mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa akatumia hizo madawa kwa muda mrefu, hizo madawa zinamuelekeza kaburini. Kuna watu ambaye elimu hiyo hawawezi kukubaliana naye ya kwamba kuna madhara kwa kutumia madawa ya kemikali, lakini kuna madaktari ambao wanatumia madawa hayo yaliyo na kemikali ama waliosoma chini ya mfumo wa WHO ni watu wa maana sana na ni watu ambao ni wa kuheshimiwa kwa sababu wanafanya jitihada kubwa. Kwa hivyo sijakuja hapa niweze kuwadhihaki, ninawatabua sana na ni watu ambaye wanashughulika na maisha ya watu kila siku masaa 24. Mungu awabariki sana. Lakini sawasawa na hiyo, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Sasa tunakuja katika pande ya Mungu. Maana Mungu hataki wewe utumie kemikali, Mungu hataki utumie. Lakini kabla sijakueleza habari ya vile ambavyo Mungu anataka, nataka nikueleze ya kwamba mwanadamu kwa sasa hivi tofauti yake na gari ni kuwa yeye hagurumi. Kwa sasa hivi mwanadamu tofauti yake na gari ni kuwa yeye hagurumi. Lakini utapata ya kwamba vitu ambavyo gari inatumia, hata petroli, utapata ya kwamba kuna vitu nyingi ambazo mwanadamu anaweka kwa mwili wake, lakini ziko na petroli. Hayo sitayazamisha sana, nitamtafuta mwingine aliye na hekima zaidi kuhusu somo hilo na atakuja atatuletea somo hilo. Sasa wapendwa, inatakiwa mwanadamu aweze kuwa mwenye kuosha mwili wake, kwa sababu maradhi mengi yanatoka kwa tumbo au kwa damu na pia hata kwa mawazo. Kwa hivyo kama tunaweza kudetox damu na kudetox colon na pia kufanya mawazo yetu kukubaliana na kile ambacho kinaendelea duniani, kuna watu ambayo wana magonjwa makubwa yenye kuonekana yakiwa makubwa na wataweza kupona, wataweza kupona. Kwa hivyo unapo detox mwili wako, na si lazima udetox na dawa iliyotengenezwa, unaweza kudetox mwili wako kutumia hata matunda. Ingawa ni vile mtu anaweza kuwa hana elimu ni matunda gani anafaa kutumia. Ndio maana kuna watu ambaye Mungu amewajalia wametengeneza madawa ambaye ni ya kudetox, ya kuosha damu na pia kuosha colon. Na pia ninasema kuna watu ambaye walidungwa shindano ya corona. Mimi shindano ya corona mpaka wa leo nasimama na msimamo, ilikuwa na ajenda yake fiche. Na watu kama hawata detox damu zao watapatwa na mambo ambayo yalikuwa yamekusudiwa na wenye hiyo, na wenye kutengeneza ugonjwa huo. Wenye kutengeneza ugonjwa huo walikuwa na sababu yake. Kwa hivyo tafadhali, kama wewe ulidungwa, jaribu kuosha damu yako. Jaribu kuosha damu yako. Na nimejaliwa hapa niko na aina kama ya juisi hivi, ni ya habo ambaye inaosha damu. Kwa wale ambao wajaosha damu, mnaweza mkanitafuta. Wale ambaye hamjaosha colon, mnaweza mkanitafuta. Muoshe colon na muoshe damu. Na pia wale ambaye mna mawazo mazito kwa sababu ya kusumbuka, pia munitafute, nitawasaidia kutuliza mawazo yenu, maana hiyo ndio sehemu ambayo magonjwa mengi yanaanzia. Sasa katika kitabu cha Yeremia 46, kitabu hiki huwa nakisoma mara mingi, sio mara ya kwanza ninasoma, lakini inawezekana wewe mwenyewe haujawahi jiuliza kwa nini ninasoma kitabu hiki sana, kwa sababu Yeremia 46 mstari wa 11, kitabu hiki kinaeleza vile ambavyo Mungu anataka Tuweze kurudiwa na afya zetu, maana Mungu anataka tuwe na afya nzuri kwa mujibu wa kitabu cha waraka wa 3 wa Yohana 1 mstari wa 2. Mungu anataka tuwe na afya nzuri, tukae na amani, tukae na furaha wakati ambapo tunapoishi hapa duniani. Akiwa bado anatuhitaji katika ufalme wa milele, tuweze kukaa pamoja na Mungu wetu. Hakuna kitu kizuri kama kujitayarisha kukutana na Mungu wako aliyekuumba, Mungu ambaye anakupa hewa bure, Mungu ambaye anakuruzuku vitu nyingi. Ni vizuri kuwa na relationship nzuri na yeye, yaani wakati moja unajipanga kukutana na yeye. Wakati mwingine unaweza kuwa na rafiki wa dhamani ambaye unataka kukutana naye, lakini naomba uweze kuweka mawazo yako kukutana na muumbaji wako, kukutana na Mungu wako. Sasa katika Yeremia 46 mstari wa 11 inasema, pada uende Gileadi ukatoe zeli, e binti bikira wa Misri. Unatumia dawa nyingi bure tu, hupati kupona kamwe. Hizi dawa ambazo zinatumika ambazo hazileti kupona ni dawa za aina gani na haja gani kuzitumia? Na leo watu wengi wanakunywa dawa hivyo bila kupona. Mtu anameza dawa lakini haponi. Unaambiwa ya kwamba utameza dawa mpaka siku ya kufa. Ukipatwa na ukimwi unameza dawa mpaka siku ya kufa, kwa sababu dunia imeaminishwa huwezi kupona ukimwi. Lakini mimi siamini hivyo. Mimi naamini ya kwamba unaweza ukapona. Na wale ambaye mko na ukimwi, kitu ya kwanza mkubaliane kwa mawazo ya kwamba mnaweza mkapona. Usikuje kujaribu, maana mtu ambaye anafanya kujaribu anaweza kosa kufanikiwa, kwa sababu hata wale waliokuja kwa Yesu walipona kwa sababu waliamini ya kwamba watapona. Yesu aliwaambia imani yako imekuponya. Kwa hivyo mimi unaponiangalia hapa, mimi si mtu ambaye niko na uwazimu, ni mtu ambaye niko na akili zangu timamu, na kila ninachokuambia nina ushahidi naye. Usifikiri na kurupuka tu, si ati ya kwamba nakurupuka tu. Na pia katika eneo hili ambalo nimeingia, ninajua kuna hatari yake, lakini sijali hatari itakayonipata, kwa sababu nimeamua kuzama mzima mzima na tena kuzama ndani katika swala hili. Na ninajua sasa hivi kuna watu wananilazimisha watoe ushuhuda, nimewakataza kwa sababu sitaki sifa inirudie. Wacha wajitangaze kwenye wako, kwa sababu tayari wamerudiwa na afya zao na wamesumbuka kwa muda mrefu, lakini afya zao zimewarudia. Wengi wananilazimisha, niko na message nyingi za watu ambao wanasema wacha nitoe ushuhuda ili hawa watu wanakutukana waweze kunyamaza. Nawaambia hapana, wacha waendelee kunitukana, wacha waendelee kunikejeli, lakini kazi ya Mungu inaendelea kupitia ushuhuda wenu ambao mnatoa kwenye mko. Yesu hakubeba watu ambaye aliwasaidia akawabeba kwenda na wao kwa mkutano wake kutoa ushuhuda huko. Aliwaambia waende wakashuhudie huko kwenye wanaenda. Kwa hivyo pia mimi ninapokupa tiba na ukapona, shuhudia wale mko karibu na wao. Usikuje kwangu nikutumie wewe kupata umaarufu. Sitafanya hivyo kwa sababu lengo langu si umaarufu. Lengo langu ni kufanya yaliyo makusudi ya wito ambaye Mungu ameniita. Na Mungu ameniita katika ministry ya medical missionary. Medical missionary. Ingawa ninashika microphone ninahubiri, lakini medical missionary nimezama kuanzia sasa. Na ninaamka usiku wa manane kwa ajili ya kusoma vitabu. Ninachunguza kila kitu ili niweze kujua ya kwamba mpango wa Mungu wa kuwarudishia watu afya zao ukoje. Na nimeona maajabu. Nimeona maajabu. Kwa hivyo kila jambo liko na wakati wake. Wakati umefika ambao nitazama mzima mzima. Na kuanzia wiki ijayo tutakuwa tunamaliza Sanitarium. Tuko na Sanitarium ambaye tunaifungua. Sanitarium hiyo tutaifanya kama nyumba ya watu kuja kupona, na ninatumai ya kwamba itafanya kazi kubwa Kuliko vile ambavyo ninavyofikiria na kuliko vile unavyofikiria wewe, kwa sababu Mungu anafanya makubwa zaidi ya mawazo yetu. Kwa hivyo wale ambao wanakejeli na kunivuja moyo, mjue ya kwamba siwezi vujika moyo. Nimeamua na siwezi kurudi nyuma. Wale wanadhani ya kwamba Facebook yangu imehakiwa, haijahakiwa, ni mimi Francis Dacha. Sasa tumeona Gilead watu wanapona, lakini kuna watu wanatumia madawa lakini hawaponi. Ngoja niongeze kitabu cha Yeremia, Yeremia 8, Yeremia 8, Yeremia 8 mstari wake ni wa 22. Katika Yeremia 8 mstari wake ni wa 22 inasema hivi: Je, hapana zeri katika Gileadi? Huko hakuna tabibu? Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu? Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna watu wanasumbuka na magonjwa lakini hawajaweza kufika Gileadi. Wakifika Gileadi watapona, afya yao itawarudia. Ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama mtu kuamini inawezekana. Kuamini inawezekana ndiyo tiba ya kwanza. Na ndipo Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake, enyi imani haba, enyi wa imani haba, nitakaa na nyinyi mpaka lini? Kama kuna kitu Mungu anataka ni imani. Kuamini ndiyo silaha ya kwanza. Kama wewe ni mgonjwa saratani, kama wewe ni mgonjwa kisukari, kama wewe una presha ambayo inaweza kukufanya uwe na heart attack, inaweza kukufanya uparalyze pande moja na madhara mengine hata kufa kabisa, kwa sababu kuna magonjwa ya ukimya. Utasikia unaumwa, utasikia unaumwa na mguu ama mkono. Ni ugonjwa uko nayo wa kimya ambao unakuelekeza kwa kaburi. Na ndio maana ninawashauri watu waende wajipime. Enda pima pressure, enda pima sukari, enda pima saratani. Wanaume edeni mpime tenzi dume, tenzi dume, tenzi dume. Na wale ambaye hamujapima kwa muda mrefu, rudieni tena. Kaa ukijipima ili uweze kujua mwili wako unaendelea namna gani, ili uweze kufanya maamuzi. Nimewaambia imani ndiyo silaha ya kwanza. Imani ndiyo silaha ya kwanza ya kuweza kushinda majaribu ulionayo. Sasa andiko linasema, kwa nini watu wangu afya yao haijarudi? Kwani hakuna dawa Gileadi? Dawa za Gileadi hazina kemikali. Dawa za Gileadi ni dawa za mimea, ni dawa za mimea, matunda, matawi na hata zile roots zile za kule chini. Kuna njia mingi sana ya kutibu, lakini njia hii ya kutumia mimea bado inaonyesha mkono wa Mungu vile ulivyofanya mambo ya ajabu ya kuturudishia afya tunapokosa afya. Kuna watu wanadhani muujiza ni kusema tu pokea, pokea, pokea. Mtu anapotumia mmea ambao Mungu ameumba na mmea huo ukarudisha afya yake, pia huo ni muujiza. Pia huo ni muujiza. Leo watu ambao wako na hemorrhoid, kuna watu wanateseka sana na hemorrhoid na hawana amani, wanateseka sana. Wengine hawasemi, wamenyamaza tu. Mtu akienda choo kuna nyama fulani inatoka, kuna nyama fulani inatoka mtu akienda choo, kwa sababu ile mikia yenye iko katika hiyo sehemu imefimba, ingine inafimba ndani, ingine inafimba inatoka nje. Nawaambia kuna mimea iko Kongo, kuna mimea iko Kongo ambayo ikichanganywa na mimea ingine ambayo iko hapa Kenya inafanya maajabu. Na kuna watu ambayo wanashuhudia maajabu hayo tunapoongea, si story. Na mimi ni wa kwanza kuwa na ushuhuda ya kwamba niliona muujiza, niliona muujiza kupitia mimea hiyo.
Na ndio maana nimeamua kuzama mzima mzima katika medical missionary. Medical missionary. Na usidhani utanivuja moyo, na hakuna mtu ataweza kunizuia kuendelea na huduma hiyo. Kwa hivyo usisubuke ukidhani ya kwamba ati sasa utatumika wewe kunizuia ama kunifanya nisiendelee. Hiyo ujue haitawezekana. Kama vile nilivyofanya maamuzi ya kuukataa utatu, na mpaka leo mimi siamini utatu, na watu wengi wamenikejeli na wamenitukana, na nina msimamo, maana nilishajua shida ya hiyo fundisho. Ni hivyo tu nitakavyofanya wakati ambapo nimezama ndani ya medical missionary, sababu medical missionary ni uti wa mgongo wa Injili, ni mkono wa kulia wa ujumbe, lakini watu ambaye ni bumbumbu kanyanga twende hawawezi kujua. Sasa wapendwa, Mungu anasema katika kitabu ambacho kinaitwa Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 17, mstari wa 27, anasema bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Wacha nikuambie, vitu dogo tu, cayenne pepper, hibiscus, activated charcoal, muringa, nataka nikuambie zinatibu. Watu ambaye wanatumia mamilioni ya pesa wakitibu saratani, wakitibu kisukari, wakitibu magonjwa ambaye inawasubua, Mungu anatumia njia rahisi tu kuwarejeshea afya yenu. Na si jambo la kufanya karata, ni jambo lililo na uhakika ya kwamba ukiamini na uanze safari ya imani pamoja na kutumia virutubisho kutoka katika vitu ambavyo alivyoumba Mungu, utarudiwa na afya yako, utarudiwa na afya yako. Lakini kuna watu ambaye wanadharau. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa 12, 4 mstari wake wa 12, Paulo anamwambia Timotheo, mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Kwa hivyo Paulo alimuonya Timotheo, mtu asiudharau ujana wako. Kuna watu wanadharau mtu kwa sababu ni wa kabila, mtu kwa sababu ni wa rangi fulani, mtu kwa sababu pengine hajasoma. Wengi wanadharau, wanashangaa, wanasema huyu mtu na hajasoma atatusaidiaje? Hiyo swali Yesu aliulizwa na watu walisema huyu mtu, katika Yohana 7 mstari wa 15, 7 mstari wa 15 anasema Wayahudi wakastaajabu wakasema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Alipataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Walistaajabu, walistaajabu. Kwa hivyo kuna watu ambao wanadhani ya kwamba mpaka uwe na PhD ndio uweze kutibu mtu, mpaka usome sana ndio uweze kutibu mtu. Wanasahau ya kwamba mababu zetu walikuwa hawajasoma, lakini walikuwa na afya, na kama mtu angegojeka kwao walikuwa na njia ya kutibu, hawakuwa na PhD. Na inawezekana walitibu zaidi ya wale wako na PhD leo. Lakini watu ambao walio na PhD, elimu waliosoma shuleni, wakiunganisha na elimu ambaye Mungu anapeana bure na haipatikani shule, nataka niwaambie ni maajabu itafanyika. Ni maajabu itafanyika. Kitabu cha Luka 10 mstari wa 21, Kitabu cha Luka 10 mstari wa 21 inasema, saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu Yesu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Ukisoma andiko hili kwenye Good News Bible utapata ya kwamba inaeleza ya kwamba Mungu amewaficha wale wanaonekana kana kwamba wamesoma, anawafichulia wale ambao wanadunishwa. Usinidunishe kwa sababu ya yale kile kipimo unanipima naye. Kile kipimo unanipima naye kitakusababishia wewe kutosaidika, kitakusababishia wewe kuendelea kuteseka. Kama uko na hemorrhoid, nitafute. Wanawake ambao wamefungana milinja ya uzazi, nitafuteni. Wanawake ambao mnaendelea kuwa na magonjwa katika sehemu ya uke, nitafuteni. Kuna watu ambao wanatoa uchafu katika sehemu ya uke na mambo mengi yanawatesa wanawake. Wanawake msiteseke tena. Unajua wakati mwingine watu wa hemorrhoid wanaogopa kusema wako na hemorrhoid kwa sababu iko katika barabara ambayo wanatumia kwenda choo. Nani ambaye hana mahali ambapo anaendea choo? Mwanamke gani ambaye hana sehemu ya uke? Nani ambaye hajui ya kwamba wanawake wana sehemu ya uke? Hata ya kwamba leo ukitaja uke wa mwanamke umetaja jambo kubwa. Wale ambaye wanawake mnasumbuka katika infection nyingi, wale ambaye mko na vitu ambavyo mnaambukizwa kila wakati, PID, UTI, wale ambaye mnasumbuka na hizi tatizo, na waomba mnitafute. Namba yangu ya simu ni 0705 602 959, 0705 602 959. Nitafuteni, nitafuteni. Hata kama kuna swala ambalo halitaweza kuwezekana kupitia kwangu, nyuma yangu kuna watu ambao Mungu amewajalia. Kwa hivyo ukija utarudi nyumbani ukiwa unajua ya kwamba umepona. Utarudi nyumbani ukijua ya kwamba umepona. Kwa hivyo watu walimustaajabia Yesu kusema ya kwamba ana elimu ambaye hajasoma. Kwa hivyo kuna elimu ambaye haitoki shuleni. Yesu alikuwa na elimu ambaye hawa Wayahudi walisema amepata wapi huyu elimu hii ambaye hajasoma? Na mimi nataka pia na mimi nijifunze katika barabara hiyo. Yaani kuna watu watastaajabu duniani ya kwamba huyu mtu amepata wapi elimu hii ambaye hakusoma. Leo vitabu vya Ellen G. White zikiwekwa katika meza ya wasomi zinawatoa jasho, na alikuwa ni msichana wa darasa la tatu, lakini vitabu vinapowekwa zenye ameelezea habari ya tiba, watu ambaye ni wako na PhD zinawatoa jasho, kwa sababu ilikuwa ni elimu iliyotoka kwa Mungu. Sijali wewe unampenda ama umpendi. Unajua wakati mwingine jambo linapokuwa ni la ukweli lisemwe na mtu ambaye haupendi. Hata Muhammad akasema jambo ni la ukweli, kubali. Jambo ambalo ni la ukweli usiangalie limesemwa na nani. Kama jambo ni la ukweli, ni la ukweli, halitakuwa la uongo kwa sababu limesemwa na mtu ambaye wewe upendi. Jambo la kweli ni la kweli. Qur'ani iseme, Biblia iseme, gitaa iseme, jambo la kweli ni la kweli. Unaona hapa Afrika ndio mahali watu walibaki kutumia dawa za kiasili, na wale ambao mpaka leo wameshikilia ni India. India wameshikilia sana kutibu kwa njia ya asili. Unaona watu wengi wakubwa walio na pesa wanatoka hapa wanapelekwa India, lakini kwenda India wanaenda kutibiwa na kile kile waliacha hapa, kwa sababu hapa wamedunisha. Hapa watu wamedunisha, wanadhani ya kwamba hakuna nguvu katika dawa za kiasili, dawa ambazo hazina kemikali, ingawa zinaweza kuchukua muda mrefu kwa kukutibu. Dawa inaweza kukutibu kwa miezi 3 ama miezi 4, umerudiwa na afya yako, lakini natakikana uwe na imani na uwe na subira katika kugoja kurudiwa na afya yako. Kwa hivyo watu wa Mungu, Nimeamka leo usiku, nikakaa hapa, nikawa nasoma vitabu ziko hapa, lakini nikaona wacha nitoe video hii na niweze kuwa challenge watu ambao wanaendelea kunivuja moyo, niwaambie ya kwamba macho ya chura haijawahi kuzuia ng'ombe kunywa maji. Mimi nina misimamo yangu, na misimamo yangu maadamu nimehakikisha ya kwamba mtu anapona, hapo hata ufanye nini siwezi biduka, siwezi. Kama wewe kuna watu walikuibia ama wakakufanyia mambo mbaya, sio mimi, sio mimi, sio mimi. Kwa hivyo tuombe Mungu, lakini usikuje kwangu kunijaribu, usikuje kwangu kunijaribu. Wewe kuja ukiwa una imani na ukiwa unamaanisha. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Muwe na wakati mwema. Mnapotoka na mnaporudi, baraka za Mungu ziwe juu yenu. Wale ambao mnaendelea kukesha, kila mtu katika zamu yake, niwaambia kwamba muda wa hapa duniani unayoyoma. Dunia imefika ukingoni, dunia inafika mwisho wake. Tuanze kujiandaa, kufanya matayarisho, kufanya matengenezo, ili wakati atakaporudi Yesu, kila mmoja aweze kulipwa kulingana na kazi zake alizozitenda. Fanya mema yatakufuata, fanya mabaya yatakufuata. Chaguo ni lako. Shalom.